A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqqa bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salata abdin hairi muhtaj alladhi dhajja min dhiqihi wa haraj waltaza ila babil karimi fafutihat lahu abwabul faraj wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'd, hadirin, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa amri ya mzee wangu, mlezi wangu, taa nuru yangu, Said Muhammad Al-Badawi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, atawilishe umri wake ili tuzidi kuneemeka kwa nafha yake na siri na baraka zake. Wazee wangu, mashehe zangu, nitangulize kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie kutamka yale ambayo kwamba yeye yanamridhi na sisi yanaturejeshea neema na kheri nyingi. Nitangulize kuwahusia kwa wasia bora, wasia usiopitwa na wakati, wasia usiochujuka, wasia wenye thamani kuliko nyasia zote tunazohusiana, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Mwenyezi Mungu ndio wasia bora, na wasia huu haufiki wakati uka expire. Kila unachokiona kinafika wakati muda wake unakwisha. Hata kofia na koti nilolivaa iko siku litakwisha tu, na sisi tuliokuwepo hapa iko siku hatutokuwepo. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Lakini kuhusiana juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wasia wa nyakati zote, wakati uliopita na wakati wa sasa na wakati ujao, kwa misdaki ya maneno yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu anasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Hiyo anittaqullah ndio jumla mafuulia ya pili. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum annahu ittaqullah. Hakika tuliwahusia wale ambao walipewa maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo na mafundisho na vitabu kabla yenu, na pia tunakuhusieni nyie kufanyaje? Ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Baada ya kutanguliza wasia huo, tupo katika hadhara kubwa. Wakati nakuja njiani nilimuuliza ndugu yangu Sheikh Hamisi, tunakwenda katika hadhara munasaba wake, akanambia ni hauli wa shekhe letu mlezi, ndio? Ni hauli ya mtu mkubwa, bila shaka dharii yake ndio hiyo mbele yetu. Niwakumbushe kisa kilichotokea baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, katika kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi wanadhani Mambo haya si tumezusha, si kweli, kwa sababu wao ni wavivu wa kufikiri, wavivu wa kusomeshwa, wavivu wa kupokezwa mambo. Hakuna kujisomea mwenyewe bwana, sharti usomeshwe. Ukitaka elimu sharti usomeshwe. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesomeshwa. Allamahu shadidul dhu mirra fastawa, allamahu. Na aya zingine nyingi kabisa Mwenyezi Mungu anazothibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesomeshwa. Sasa wenzetu wengi sasa hivi wana desturi ya kujisomea au kusikia tu, na sasa umekuja mpango wa simu hizi, ndo balaa kubwa. Mtu anakuwa na klipu zake nyingi anasikiliza mle, basi ndo darasa lake. Kalla wa hasha, lazima uwe mbele ya mtu, tena sio kidogo, sio eti siku moja mbili nenda. Hapana, usome hasa. Na baada ya kusoma, yule aliyokusomesha akupe majaribio, akutazame tazame, kisha akwambie nenda. Na isifike siku akawa anakutafuta uko wapi, yani maanake umeondoka kabla hajakwambia nenda, ukajiondokea tu. Yeye akatoka ndani siku moja, uko wapi Walidi, mbona simuoni? Wallahi thumma wallahi, maadamu yeye hakuoni na dunia nzima haitokuona. Utatembea mashariki na magharibi, kaskazini, kusini, juu chini, usiku mchana, mabondeni na kwenye miinuko, hakuna atakayekuona, hata ukivaa nguo nyeupe pepe, hata kama umehifadhi msaafu mzima, kwa vile tu umekosa aliosema ndugu yangu radhi zake. Sharti tukae kwa watu, tuwatumikie, tuwasikilize, tuwatii, watusomeshe, kisha wao ndio waseme nenda. Sasa wenzetu wengi siku hizi hawataki hilo, anataka asome kama vile tunavyosoma maskuli, miaka miwili mitatu ndo sana kasoma, atakwambia nimesoma miaka 7. Miaka 7 elimu namna ilivyokuwa, miaka 7 inakutosha? Haiwezekani. Sasa nataka kuzungumzia hili jambo letu. Wakati huo Abi Ayyub al-Ansar radhiyallahu anhu, Abi Ayyub al-Ansar hadha ndiyo alikuwa mwenyeji wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Ndiyo Sharifu, eh?
Naam.
Abi Ayyub al-Ansar ndiyo alompisha Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokewa na wengi, lakini alomkaribisha nyumbani ni nani? Abi Ayyub al-Ansar. Na alikuwa na nyumba ya gorofa ina juu na chini, magorofa ya kwanza na wazungu, si kweli, wenyewe ni hao. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyumba yangu hii nzuri, kaa gorofa ya juu, mimi nitakaa chini. Kwa nini? Akasema, siwezi mimi nikakaa juu, wewe ukawa gorofa ya chini. La yaliqu bi, la, haipendezi. Na hivi ndivyo walivyokuwa watu wakubwa. Kuna baadhi ya watu mpaka leo akienda Madina havai viatu, havai, anatembea peku peku. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia siwezi kuvaa kiatu katika ardhi iliyomkusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Havai viatu, jua kali, naye akisema nivae kiatu Madina, wakati hapa ndipo alipozikwa mtukufu wa daraja, havai. Wako watu wengi namna hiyo, wengine hawasemi kabisa. Mpaka leo akiingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi chochote. Mbele yake kuna aya ya Mwenyezi Mungu ipo katika Suratul Hujurat, inasemaje? La tarfa'u aswatakum Fauka sauti nabii, msinyanyue sauti zenu mbele ya sauti ya nani? Mtume swalla sallam. Ile kuwa yuko Madina, basi yeye kimya, asemi. Akiingia msikitini ndo kabisa, hakuna maana kusema aliyekufa kafa. Basi Abi Ayyub al-Ansari hadha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nitakaa chini, weka juu. Haiwezekani mwili wako mtukufu ulale chini, mimi nilale juu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwingi wa tadharrui, mwingi wa kujishusha, akamwambia hapana, nitakaa chini kwa sababu watu wengi watakuja kunitizama, itakuwa ni tabu, panda shuka panda shuka, wengine watu wazima hawatoweza, niachie hapa hapa na wewe nenda juu. Tumsalini Mtume Muhammad. Abi Ayyub al-Ansari huyu, maana yake ninachotaka kusema,
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alishindwa kubaki Madina, na wengi walishindwa kubaki, waliondoka. Historia inakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule alikuwa na maswahaba wanaofikia 250,000. 200,000, lakini wengi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi waliondoka. Na ushahidi hata ukienda pale Baqi waliozikwa pale ni maswahaba ambao inasemekana ni 10,000 tu. 10,000 waliozikwa Madina, lakini wote waliondoka, kwamba mji walikuwa wanaona unawasuta, washazoea wakitembea viungani mle kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja Abi Ayyub al-Ansari akaondoka akaenda Uturuki, Istanbul, kazi kwa kule, na mimi alhamdulillah niliwahi kutembelea ziara yake. Baada ya muda mrefu kwa kuishi Madina, Uturuki, siku moja alimjia Mtume Muhammad kama sisi tulivyomjia Sheikh hivi hivi, sio jambo la kuzuka hili.
Msalie Mtume Muhammad.
Alimjia moja kwa moja, akaingia alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaweka kichwa chake juu ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaweka. Mtawala wakati ule Ibn Hakam akaja, ameingia Madina, akamkuta mtu kaweka kichwa chake juu ya jiwe la kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamnyanyua kwa nguvu, akamwambia atadri ma tasna, unajua unachokifanya hapa? Yule akajibu akaambia, jitu Rasulallah walam ati alhajara. Jitu Rasul, mimi nimemjia Mtume, sijalijia jiwe. Yule bwana kutizama akamgundua ni bwana mkubwa mwenyeji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hini hayati, naye ni Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Akamwambia, la tabku ala din in waliyahu ahluhu bal ibku ala dini in waliyahu ghairu ahli. Msalini Mtume Muhammad. Abi Ayyub anaambia yule mtu, bwana tena shika adabu yako, mimi nimemjia Mtume, nimetoka nipotoka, mimi nimemjia Mtume na mimi ndo namjua huyu. Tena koma, anamwambia mtawala, usilalamikie wala usiililie dini ikiwa inafanywa na wenye dini, ndio sisi, bali ililieni dini ikiwa inafanywa na watu wasiokuwa na dini. Kwa sisi ni watu wenye dini, tumemjia bwana mkubwa, tumemjia na wallahi anatuona, anafurahi. Na wenye macho wako hapa hapo wanaona. Tatizo kuna macho na malinda kichwa. Kuna macho mwenye malinda kichwa anaona kumefunikwa tu, lakini mwenye jicho anamuona shekhe amekaa naye anacheka, naye anatamayal kama tunavyotamayal sisi kwa kutaja sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anacheza kulia na kushoto. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwat bal ahya inda rabbihim yurzaqun. Kwani Mungu anakaa wapi? Kwa hiyo anatuona na anatuombea Mungu.
Anatusikia. Sie wacheni tucheze, tende hivi hivi, inatajwa hii dhikri tu, turukeni sana na usiogope, ruka ruka unavyoweza. Mtu mmoja juzi kanambia, Walidi bwana, kama unayo madhehebu yako usiyadhihirishe. Na kisa nini? Ruka sana, nikawashinda wote, hamkuniona tu. Ilikuwa kama kobe vile. Unajua siku moja kobe alialikwa na simba katika pati. Ukafika wakati watu wakawa wanarukaruka, sungura akamwambia simba, akamwambia bwana huyu kobe anatuchezea sana sisi. Katulia tu, eh? Kwa nini? Kobe akamwambia simba, bwana we usimsikilize mtoto mdogo. Mimi hapa ndo nalimwindika kuliko wote, sema ili jumba tu sionekani huko ndani ile.
Mtume Muhammad.
Kaambia usimsikilize huyo. Laiti angeweza kulivunja ili jumba mngeniona ninavyotimua vumbi. Sasa kule mimi Morogoro niruka sana, kisha mitandao ikarusha sana, ikarusha mitandao. Mtu mmoja akanambia hivyo, Walidi, kama una madhehebu yako bwana usia. Nikaambia kutodhihirisha kilichokuwa ndani ya moyo ndo unafiki wenyewe huo. Nifaq ni kujidhihirisha kinyume na vile unachokiona ndani. Kwa hiyo wacha nicheze. Wacha. Bwana mmoja aliwahi kuulizwa, limadha tatamayalu inda dhikri llahi wan nabii sallallahu alaihi wasallam. Limadha kwa nini wewe unakwenda kulia na kushoto una tamayul wakati wa kutajwa Mungu na Mtume Muhammad? Jawabu lake lilikuwa fupi tu, akamwambia isal jabala uhudin wa jid'an nakhli.
Tayyibu.
Isal jabala uhudin wa jid'an nabi. Usiniulize mimi kwa nini nacheza cheza, nenda Madina kaliulize Jabal Uhudi na kile kigogo cha mtende, kwa nini vilicheza wakati akitajwa Mtume na Mungu.
Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi.
Waislamu, haya mambo yetu ndio ya kheri, haya ndio mambo ya hakika, tuyashikeni sana. Kikubwa ikhlas, tutengeneze nyoyo zetu, tusije kama vile bia na desturi tu, lakini tuje kwa maana ya kuja kuchuma. Al-umuru bimaqasidiha, hizi ni nafha. Kuna nafha nyingi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna lirabbikum fi dahrikum hadha lanafahat, Mwenyezi Mungu amekupeni katika ulimwengu huu zawadi, nafahat. Hamisi, inna lirabbikum fi dahrikum hadha lanafahat, Mwenyezi Mungu amekupeni nafha. Nafha mnajua nafha ni vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa zawadi, ukikliki kidogo unapata thawabu nyingi sana. Vitu tafi haukivitizama, lakini ukikigusa ndio inaitwa nini? Bonus. Unapata thawabu nyingi sana. Tizama Lailatul Qadr, Lailatul nafha min nafahatillah. Yani ukipata Lailatul Qadri kwa neno tu Bismillahir Rahmanir Rahim, basi unaambiwa umesema Bismillahir Rahmanir Rahim zaidi ya miezi 1000. Tena kama unaisoma kwa sauti nzuri kama ndugu yangu vile, ndo kabisa ile sauti pia inalipwa. Piga rasti moja mbaya kabisa, Bismillahir Rahmanir Rahim, basi inarudia hiyo zaidi ya miezi 1000. Vipige kwa sika, ipige kwa ijazi, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah, wanashuka. Soma suratul Fatiha yote kwa hizi, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, unaisikiaje wewe? Ni raha. Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka, wenyewe walikuwa wanasoma hivyo, wanaweka kituo Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Hapa anainuka kwa jawabu, siratal ladhina an'amta alayhim Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Watu basi zaidi ya miezi 1000. Nimesema kidogo. Hiyo nafha. Hizi nafahati zimegawanyika, kuna nafhatun zamania, nafhatun makania, nafhatun halia, nafhatun shakhsiya, kama hivi. Zote ni nafha. Kuna nafha ya sehemu. Kuna sehemu ukifika usifanye chochote. Kwa ukifika tu pale unapata thawabu. Usisome, yaani ukiwepo tu, ukiingia msikitini kwani lazima usome? Wewe ukiingia msikitini na waitu sunnatal itikaf, lala, koa, piga mashuzi pale, lakini maadamu uko msikitini wewe utapata thawabu tu. Umeona Mungu alivyokuwa anatupenda? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nafhatun makania kulikuwa na amkina, sehemu nyingi. Wakati safari yake ya Miraji, tutakumbuka, ilikuwa anaambiwa anakwenda, afu anaambiwa shuka hapa uswali, anzil faswali, sehemu tu. Akishaswali anauliza sehemu gani, anaambia hapa kazi kwa fulani. Basi aliswalishwa sehemu mpaka sehemu iliyoanguka shanuo la msusi wa binti wa Firaun. La Isaac, shanuo limeanguka tu hapa, liliangukia hapa lile shanuo. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Sisi hapa tupo katika nafha min nafahati almakaniya, kazikwa mtu aliyofanya kazi ya Mwenyezi Mungu, aliyetekeleza ahadi kama alivyosema Sheikh Khamis na kama aya aliyosoma bwana mkubwa, ahadi. Mwenyezi Mungu anataka kuangalia ahadi. Umetekeleza ahadi yake? Akisema Said Abdul Qadir qaddasallahu sirrahu la aziz, ahadi yangu ni idhafa tu, wewe hujui kwa sababu hujafanya fanya mambo ya nahau. Pale ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, ndio maana yake. Mungu anasemaje katika Qur'an? Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Sika hiyo. Wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Mbele kuna nini? Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu. Maskini. Liyajziyahumullahu ahsan, sio liyajziyahumullahu husna. Liyajziyahumullahu bismi tafdhili. Wao wamefanya wema, Mungu anawalipa wema zaidi. Man amila salihan wa man asaa. Sasa Mungu hakulipi saliha, anakulipa ahsan. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ahadi hao walitekeleza ahadi. Minal mu'minina, katika waumini, rijalun, kuna mijana dume. Nini? Mifahali, mibwana. Wajana dume hao mpataje? Sadaqu ma ahadullah alayhi, wamesadikisha ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ma ahadullah alayhi biwazni almusharaka mufaala, faala yufailu mufaalatan wa fi'alan wa fi'ala. Sawa. Sadaqu ma ahadullah alayhi, wamesadikisha walichoahidiana na Mwenyezi Mungu. Kuna vitu wameahidiana na Mwenyezi Mungu, wao wakasadikisha, wakatoka makundi haya. Faminhum man qadha nahbahu, kuna waliokufia ahadi wale pale wamefia ahadi ile, yani umri wao wote wao wanatekeleza ma ahadullah alayhi. Wa minhum man yantadhir, na wengine wanasubiri kufia ahadi, ndio sisi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, yani tusitoke katika barabara hii humu humu, waseme watakavyosema, wacharuke watakavyocharuka, sisi tumekamata pipe kubwa kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubariki.
Atulipe malipo yao na asitufitini baada yao. Kama nilivyosema, kikubwa ni ikhlas. Nini? Na kupendana. Tuwe na ikhlasi na tupendane kweli, kama alivyosema yule sharih wa kitabu cha Imam Muslim, anasema la tatahaqqaqul mahabbatu hatta yaqula ahadun li ahadin ya ana, hayathibitiki mahaba na mapenzi ya kweli kwa wawili mpaka waitane mimi, mpaka waitane. Yani mimi Sheikh Hamisi nikitaka kukuita nisikuite kwa jina lako, nikuite mimi, na wewe ukitaka uniite mimi. Yani ile jina wewe liife, Hamisi au Walidi life, jina letu liwe, yani mimi ndio wewe, wewe ndio mimi. Kitu hiki, kitu hiki, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina, mfano wa waumini wa kweli, fi tawadihim, katika kupendana kwao, katika tena katumia neno mawadda. Mawadda ni zaidi ya mahaba. Inna baniya laliamu zahda mali ya min sudurihim min maudada, ndio hiyo mawadda. Fi tawadihim, mfano wa waumini katika kupendana kwao, watarahumihim, na katika kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kusikitikiana kwao, kamathalil jasadi wahid, sawa sawa na kiwiliwili hichi kimoja. Kiwiliwili kina desturi gani? Idha shtaka minhum udhun tadaa sairul jasadi bilhumma wasahar, kikiuma kiungo kimoja tu mwili wote nao unaumwa. Utamkuta mtu kakosa usingizi usiku, ukimuuliza nini, anasema nimeng'oka kucha. Sasa usingizi unakaa kichwani, kucha inakaa kidoleni. Kwa nini? Kwa sababu tu mwili ndio desturi yake. Na sisi tuwe hivyo, na viongozi wetu kama hivyo akina Sheikh Mahmud na wote ambao kwamba wako mbele yetu kama hivyo Said Bwana Said Muhammad, ni bahati kubwa. Hebu hudhurisheni huyu mtu alokaa hapa, hii ndio damu ya Mtume Muhammad. Sio lazima eti umuone Mtume sallallahu alaihi wasallam, muone ni damu kwa damu, damu kwa damu mpaka huyu hapa ndio yeye. Tuba liman raani au raa, si ndio njia imekwenda hivyo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu atubariki zote. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Wasallim ya Rabbana ala nabii mahbubuna Taha rasuli shafi'ina yawma al-khasarati wa nadama. Salli wa sallim ya Rabb ya Rabbana ala nabii mahbubuna Taha rasuli shafi'ina yawma al-hasarati wa nadama. Allah salli wa sallim ya Rabbana ala nabi mahbubuna. Allah taha rasuli shafi'ina yawma al-hasarati wa nadama. Wa ya Allah wa sallim ya Rabbana ala nabi mahbub Allah mahbubuna taha rasuli shafi'ina yawma Allah barik lana arzaqna Allah yauma al-khasarati wa nadama. Salli wa sallim ya Rabbana, ya Rabbana, nabi mahbubuna taha rasul shafi يوم ربنا على النبي محبوبنا الله الرسول شفيعنا يوم الحسرات وندما. محبوبنا الرسول شفيعنا يوم للآخرة.
الفاتحة. بسم الله الرحيم. الحمد لله.
Maliza Sheikh. La, wakati mimi nataka kusema amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا واسع المغفرة والرحمة اغفر لنا واغفر لهم وارحمنا وارحمهم ووالدينا والديهم واجعلنا وإياهم من الذين آمنوا بما أنزلت على رسلك. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Macho Media, thamani kwa wote.